Ile dhana ya kwamba hatuna wabunifu, hatuna wafanyaji, hatuna watu wanaotaka kuona tunafanya vitu fulani, mi binafsi nimeifuta rasmi.
Lazima uifute, lazima uifute.
Kwa nilichoona, eh?
Lazima uifute. Kwa sababu jiulize, unajua ungekuwa unaweza kwenda kwenye vyuo kwa mfano DIT. DIT katika ile cohort mfano mwaka huo inayotoka inayomaliza, najua wasindikizaji wapo, lakini kuna wakali wengi. Kwa ina maana kila mwaka wanatoka watu ambao wanaweza kufanya vitu, lakini sasa wakirudi mtaani wanaenda kufanya nini? Kwa sababu ile idea aliyokuwa nayo aweze kuipusha, anahitaji kwa kiasi kikubwa sana, anahitaji uwezeshwaji.
Unadhani kwa nini wamekuwa wamepotea? Kwa sababu wengi ukiwasikiliza, na hii ndo point yangu, ni kwamba nilifanya baadaye ipo tu, ukija kuniona utaona mashine, utaona nini nini nilifanya hivi. Lakini wengi yani wamefika mahali wameacha. Wengi wamefika mahali wamekata tamaa. Wengi wamefika mahali yani hawaja hiyo au mwingine ndo anaendelea lakini hana moyo. Kuna kijana mmoja mimi alinitafuta, yuko Bukoba, sijui yuko wapi huko. Nipigia simu, naye ana mashine moja nzuri kabisa yani. Umeelewa?
Lakini hatuzitaji, eh.
Hatuzitaji, yani hatuzitaji. Yani hatuzitaji kwa sababu tunataka tuje tuzitaje kwa wakati sahihi.
Ndio. Na pia kwa sababu ya issue za yani mtu maanake intellectual property, yani mtu kitu ambacho amekifikiria, yani mwachie kwanza yeye.
Yes. Labda tutazitaja kwa wakati sahihi, lakini sasa hivi kwa hivi tu ambao tumeona tumepita tumedonoa donoa, hatutaki kuzielewa, wako wengi.
Tunazidondoa dondoa. Wako wengi. Na nikwambie hao watu wote, Shedrack, amini usiamini, ni watu ambao wana solutions kwa ajili ya nchi, kwa sababu products nyingi ambazo wanazifikiria au wamezibuni au wanazifikiria kuzitengeneza ni products ambazo zinakuja kutatua matatizo yetu.